Bahati mbaya sana mdogo wangu hapendi historia, na nimefuatilia rekodi zake hata shule ya kusoma historia alikuwa anakimbia. Kwa hiyo wakati mwingine namsamehe kwa sababu kumtajia mtu kitu asichokipenda sio sawa sawa, ila kuna vitu ambavyo huwa haviepukiki na havikwepeki. Sisi kweli mabingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi, tukiwa tumeshinda mara tano, mara mbili tukiwafunga Simba tena kwa mashuti makali ambayo yakaja kabatizwa jina la Mama Mkanye Mwanao, ambayo yataka kung'oa magoli. Kwa hiyo tutakwenda kukutana kesho kwenye mchezo mwingine, utakuwa fainali ya tatu baina yetu. Ni mchezo mzuri sana kwa sababu zinakutana timu mbili ambazo zimekuja kwenye mashindano zikiwa na hadi sasa zikiwa na rekodi ya aina yake. Sisi ndo timu iliyofunga magoli mengi sana, tumefunga magoli 7 kwenye mashindano haya. Oh, samahani, tumefunga magoli 16. Ni 16 16 ya. Tulifunga magoli 7 kwenye hatua za kwanza, hatua ya makundi, alafu nusu finali tukamfunga mtu goli 9, tukafunga Yanga goli 9. Kwa hiyo na zile 7 za kwanza zinakuwa 16. Kwa hiyo siku kwenye mashindano haya tumefunga magoli 16. Na wao hawajafunga magoli mengi sana, lakini hawajaruhusu hata goli moja. Kwa hiyo inakutana timu ambayo inafunga sana magoli mengi, alafu na timu ambayo inapaki basi haifungwi lakini haifungi magoli mengi. Itakuwa mchezo mzuri sana na bila shaka watakuwa wanatazama mchezo, watakuwa uwanjani, watakuwa kuwa katika TV zao sehemu mbalimbali, watafaidi mchezo mzuri sana.
Kweli wametufunga fainali mbili, 2017, 2019. Tunakubali udhaifu huo, lakini this time around haiwezi kujirudia tena. Hakuna namna ambayo Simba Sports anahitaji kutimiza malengo yake ya msimu alafu kikwazwa ikawa Azam FC. Hakuna hiyo fursa. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo wa kesho, na focus yetu tangu tunakuja kutoka Dar es Salaam tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, tumekuja na focus moja tu ya kuchukua kombe hili, na tayari tumelikaribia kwa asilimia kubwa kweli kweli. Na niwakumbushe tu Azam FC, kwa sababu binadamu tumeambiwa kusahau, ni siku 12 pekee zimepita tangu tuwafunge vibaya vibaya kwenye ligi kuu ya NBC pale kwa Mkapa. Lakini hiyo historia ambayo wanajivunia, wametufunga kwenye fainali ni 2019. Unaweza ukaona miaka mitatu imepita wao tangu watufunge kwenye fainali, lakini sisi ni juzi tu hapa kwenye ligi kuu ya NBC tumewafunga 2-1, magoli safi kabisa. Kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo wa kesho na tuna uhakika tunakwenda kuchukua ubingwa wa 4 wa kombe la Mapinduzi.
Mdogo wangu Ahmed anakataa sana na anakasirika sana na neno na historia kwenye mashindano haya. Labda niwasaidie kuelewa ndugu waandishi na wengine wote wanaosikiliza. Kombe la Mapinduzi ni kweli halina historia nzuri sana kwa Simba, na kinachomkera akikumbuka yanayotokea. Wameshafukuza makocha wawili kwenye mashindano, kwenye Kombe la Mapinduzi baada ya kukosa. Makocha wawili wamefukuzwa. Mwenyekiti wa bodi alijiuzuru baada ya kukosa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo hivi vitu sio vitu vizuri hata kidogo. Unajua ukikumbuka vitu kama hivi unaumia sana. Yaani hauwezi kukaa na kuzungumza kwa furaha ukikumbuka kwamba kuna makocha walifukuzwa kazi kwa ajili ya kukosa Kombe la Mapinduzi. Kuna mwenyekiti wa bodi alijiuzuru kwa ajili ya kukosa Kombe la Mapinduzi. Hauwezi kuwa na amani hata kidogo. Utashinda kila kitu, lakini ukikumbuka hicho kitu. Mimi niwaambie, Brazil walikuwa wanashinda kombe la dunia, ndio wanaongoza bila shaka, lakini walikuwa hawajashinda medali ya Olympic ya dhahabu ya Olympic kwenye football. Iliwatesa mno. Yaani iliwatesa, wanachukua makombe yao ya dunia wanakwenda nao wanayaweka. Alafu anatokea mtu mwingine mdogo tunawaambia hamna Olympic. Hamna dhahabu kwenye Olympic. Wananyong'onyea sana. Ni hadi walikuja kuchukua 2012. Ndio hapo sasa wakaanza kutamba na kusimama kwamba tumeshinda kila kitu. Sasa hauwezi kuwa unaongea kwa mamlaka alafu hicho unachokiongelea kuna master pembeni yake. Maana unapozungumza Mapinduzi Cup, si ndo master wa Mapinduzi. Kwa hiyo Ahmed anavyoongea kidogo awe na tunza tunza maneno na lazima awe na uoga kama ambavyo mtu mwingine yote mkubwa anapoongea mbele wakubwa zaidi yake.